Yes, hii ni Eddy One TV na kama ilivyo kawaida kuletea story mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii na duniani kiujumla. Basi ni wasaa mwingine tena tunakutana nami na kuletea yale matukio ambayo yanaendelea kutikisa zaidi duniani. Kama basi hujawahi kukutana nayo, basi kupitia Eddy One TV unaweza kufahamu kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wetu wa sasa. Na hapa kuna wanawake watano ambao ni wanawake kidogo wana maajabu yao. Tukianza na huyu wa kwanza, huyu ni mwanamke mfupi zaidi kuliko wote duniani, ama tuseme ni mtu mfupi ama ni mtu mdogo zaidi duniani kuliko wanadamu wote. Kutokana na research mbalimbali ambazo zimeweza kufanywa, basi imegundulika kwamba huyu ndiye mwanamke mdogo zaidi duniani na ni mtu mzima, ingawa anaonekana katika umbile hili la udogo, anaonekana kama ni mdogo sana, lakini kiumri ni mtu ambaye ni mtu mkubwa sana, mtu mzima. Lakini ndio hivyo, Mungu Bwana huwa anaumba na kila sababu anayo ya kufanya hivyo, na hiyo inatufundisha vitu vingi sana. Lakini mwanamke mwingine ni huyu ambaye yeye ana matiti matatu. Huyu mwanamke pia ameushangaza sana ulimwengu kutokana na vile ambavyo yeye ameumbwa. Ana matiti matatu, moja kushoto, moja kulia na lingine katikati. So hiyo imekuwa ni kitu cha kushangaza sana. Lakini huyu ni mwanamke mwingine ambaye ana ulimi mrefu zaidi duniani, na ulimi wake basi unaweza kufanya vitu vingi sana kutokana na urefu wake. Unaweza kugusa mpaka pua katika sehemu ya juu ya pua. Lakini pia ulimi wake unaweza kugusa kiwiko. So hicho kitu ni kitu cha ajabu sana. Lakini pia kuna mwanamke mwingine huyu ambaye yeye ni mwanamke ambaye ana matiti makubwa sana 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 sana. Pengine huyu mwanamke alifanyiwa surgery ya kuongeza matiti yake. So yote yanawezekana, na hizi ndo mambo ya ulimwenguni. Lakini kitu kingine ambacho tunakutana nacho ambacho ni cha maajabu kidogo ambacho kinamhusu mwanamke ni kuhusiana na huyu mwanamke ambaye yeye ni kama mdori vile. Nafikiri wengi tumeshakutana na mdori wa aina hii ambao unafanana na huyu mwanamke, na huo mdori ulitengenezwa kutokana na picha halisi ya huyu mwanamke. Lakini tukiachana na huyo, kuna mwanamke mwingine ambaye huyu ni umri umeenda kidogo, ambaye huyu mwanamke yeye ana ndevu. So hicho kitu pia kimewashangaza watu wengi, na ni mtu mzima na umri wake umeenda kidogo mpaka amepewa tuzo ya maajabu hayo ambayo amekuwa nayo. So hivyo ndo vitu ambavyo vinaendelea kutrend sana katika mitandao mingi ya kijamii. Huenda umekutana nayo ama haujakutana nayo. So hizo ndizo habari ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi ambazo zinaendelea kutrend sana na kumake headline katika mitandao mingi ya kijamii. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.